Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba mwishoni mwa mwaka 2021 watu wengi sana walikuwa wanatoa list au countdown za ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapo 2021. Lakini sasa mwisho wa siku this time around ni kwamba moja kati ya watu ambao wamezungumzia kuhusiana na hiyo issue utoaji wa ngoma kali ni kwamba Baba Levo naye pia amezungumza ya kwake this time around kwa mwaka huu hapa 2022. Lakini hapo mwaka jana kila mtu alikuwa anatoa listi. Kwa mfano Lil Ommy alitoa listi yake, Klaus na sehemu nyingine tofauti tofauti walikuwa wanatoa listi za wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu wa 2021, ambapo watu wengi sana walikuwa wanadai kwamba Marioo amefanya vizuri sana na ye mwenyewe pia Marioo na yeye mwenyewe pia alikuwa anajikubali kuhusiana na hiyo issue, ambapo alikuwa anadai kwamba kama ingekuwepo hapa Tanzania kungekuwa na tunzo, basi yeye Marioo kwa mwaka 2021 angebeba tunzo 5. Marioo amedai kwamba kama Tanzania kungekuwa na tunzo, yeye tu peke yake angeishabeba tunzo 5 kwa mwaka uliopita, kutokana na kwamba ameona kwamba yeye amefanya kazi kubwa sana, yani amefanya vitu vingi vikubwa kwa mwaka huo 2021, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Marioo mwenyewe aliposti kwamba aliweka kategori nyingi sana, karibuni 5, kutokana na kwamba yeye ameachia hit song nyingi sana ikiwemo Bia Tam na nyimbo nyingine kibao ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka huu hapo uliopita mwaka jana. So imekuwa ni moja kati ya story kubwa. Hiyo issue bwana imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana hapa Bongo. Watu wengi sana wameizungumzia na vitu vingine kama hivyo, ambapo kiukweli imeonyesha kwamba kuna baadhi ya watu wameikubali, kuna baadhi ya watu wamepingana naye. Lakini sasa kwa mara ya kwanza kabisa bwana Baba Levo amefunguka na kudai kwamba kitu ambacho amekisema Marioo hakikuwa sahihi hata kidogo, kutokana na kwamba kwa mwaka huu hapo 2021 watu ambao wameachia kazi kali ni wengi, na hata ukizungumzia upande wa amapiano ambao yeye mwenyewe Marioo amekuwa akijitamba kwamba yeye ndo ameachia ngoma kali zaidi za amapiano kwa mwaka 2021, ni kwamba Baba Levo pia amepinga kuhusiana na hilo swala na kudai kwamba katika swala zima la ngoma kali za amapiano bwana, kuna watu wasanii wengine kibao wameachia amapiano kali kuliko yeye Marioo. Kwa hiyo Marioo kwa mwaka jana asingepata tunzo hata moja, lakini humo wakati Baba Levo anazungumzia hilo swala akagusia kuhusiana na swala zima la kwamba Harmonize aliachia moja kati ya amapiano kali sana kwa mwaka jana ambayo ni ngoma ya Teacher. Amedai kwamba ngoma ya Teacher ni ngoma kali sana kwa mwaka jana kwa upande kutoka kwake Harmonize, na hii ni mara ya kwanza. Hii ndo mara ya kwanza kabisa tunamuona Baba Levo akiwa anamsifia au kumkubali Harmonize kwa namna yoyote ile. Hii ndo kwa mara ya kwanza kabisa amefunguka hayo na kudai kwamba Harmonize bwana ndiye msanii pekee ambaye ameachia kazi kali ya amapiano kwa upande huu hapa wa Bongo. Kwa hiyo kitu ambacho amekizungumza Marioo hakikuwa sahihi kabisa. Imekuwa ni kitu cha kushangaza. Hebu msikilize hapa Baba Levo.
Asingechukua tuzo yoyote. Kuna watu wamechapa mangoma kumzidi. Hivi ngoja nikwambie, yeye amesema ni amapiano amechapa. Kuna mtu amechapa amapiano kali kama Harmonize, ile Teacher. Na sasa unalijua kama ni ngoma ni kali. Yeah, Teacher ni ngoma kali. Mbona mimi naicheza kila siku kwenye kipindi hapa? Kwa
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amekizungumza na media kibao zimezungumzia hilo swala. Watu wengi sana wameshangazwa kuona kwamba Baba Levo amemsupport Harmonize kwa sababu kwa muda mrefu sana tumemwona Baba Levo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wako mstari wa mbele katika swala zima la kumkandia Harmonize. Sasa this time around ni kwamba Baba Levo bwana amemsifu Harmonize hapa. Kwa hiyo kuna page hapa imeandika kwamba bwana ni headline za mtangazaji kutoka Wasafi Media na mwanamuziki official Baba Levo ambaye amekiri kuwa katika mwaka 2021 katika nyimbo za mapiano wimbo wa Teacher kutoka kwake Harmonize ulikuwa ndio wimbo mkali wa mapiano kwa Tanzania. Baba Levo pia vile vile amesema kwamba amethibitisha hilo kwenye mahojiano ambayo amefanya ya hivi karibuni, huku akimpiga au huku akimpinga mwanamuziki Marioo kuwa kama yeye kungekuwa na tunzo Tanzania angechukua. Amedai Baba Levo kwamba Marioo asingepata tunzo hata moja, tofauti na yeye mwenyewe Marioo alivyosema kwamba angechukua tunzo 5. Kwa madai ya kuwepo kwa ngoma kali za mapiano kumzidi Marioo. So hivyo ndo vitu ambavyo Baba Levo bwana amevizungumza na vime make headline. Yani Baba Levo ame make headline sana kuhusiana na hiyo issue ya yeye kumsupport au kumkubali Marioo kwa namna moja au nyingine. Sorry, kumkubali Harmonize, kitu ambacho watu wengi sana hawakutarajia.
Kukiona. Lakini pia vile vile kuna page nyingine, kuna maoni bwana amekuwa ni mengi sana na page tofauti tofauti zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano Hosea hapa ameandika kwamba bwana Teacher Konde imewafikia watu wote hadi Baba Levo mwenyewe amekiri. Lakini kuna page nyingine hapa amesema bwana kiukweli hiyo ni Teacher tu, lakini tarehe 23 Januari Harmonize anaachia tena goma lingine. Of course na tayari ameshaliachia na tutalifanyia uchunguzi, tutaiangalia ile ngoma, tutaichambua mwanzo mwisho. Kuna jamaa hapa anaitwa Suma PhD amesema, amepost hiyo video ya Baba Levo afu akasema kwamba bwana jamaa ana ujinga sana ila amemkubali Harmonize. Kuna mfunguaji kodi ameshangazwa kuona hivyo. Kuna Mamlicho amesema hivi bia tamu ya Marioo na Teacher ya Harmonize ipi ni kali? Bwana. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa ameandika bwana kiukweli machao wamechoka mziki wa Sadala. Wanataka mziki wa Harmonize. Of course hiki ndio kitu ambacho tumeshangaa au watu wengi sana wameshangazwa kukiona kwamba mpaka chawa Pro Max wa Diamond Platnumz amebadilika na ametokea kumkubali au amemsifia Harmonize kwamba ameachia kazi kali. So kiukweli inavyoonyesha ni kwamba mtu kama ukifanya kazi kali, hata kama watu wakiwa hawakukubali, lakini ukifanya kazi, of course kazi huwa haidanganyi, na watu kweli wametokea kuikubali ngoma ya Teacher ya Harmonize, na mtu wa kwanza kabisa kumkubali amekuwa ni Baba Levo, mtu ambaye tunafahamu kwamba ni chawa wa Diamond Platnumz na amekuwa akimsupport Diamond na kumkandia Harmonize kwa muda mrefu, lakini hiki kitu cha kumkubali hivi kimeshangaza watu wengi sana. So page ni nyingi kiukweli. Hiyo ni moja kati ya video ambayo mpaka hivi sasa bwana, ukipita huko katika mitandao ya kijamii utakutana nayo watu wakiwa wanaizungumzia bado. Yaani imekuwa ni moja kati ya conversation ndefu sana kuhusiana na issue hiyo ya Baba Levo kukubali wimbo huo wa Teacher wa Harmonize na kudai kwamba kwa mwaka jana bwana katika mapiano kali alitaja mapiano nyingine, lakini aliyoikubali zaidi ni hiyo ya Harmonize ya Teacher. Of course kuna mapiano nyingine kibao kali, alitaja mapiano ya Chawa ya Rayvanny, akataja ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inaitwa Iyo, ambapo yeye mwenyewe wakati Baba Levo anaizungumzia ngoma hiyo ni kwamba alisahau hata ile title ya jina, akasema kwamba ule wimbo wa Diamond pia ulikuwa mkali, akasema kwamba ule wimbo wa Magodoro tumeloweka maji, wimbo unaitwa Iyo, lakini Baba Levo anaonekana kama vile ameusahau, lakini ngoma ya Harmonize anaikumbuka Teacher. Hiyo hivyo ndivyo inavyoonyesha jinsi gani Harmonize bwana alitoa kisu kweli kweli kwa mwaka huo 2021 mpaka chawa namba 1 wa Diamond Platnumz, mtu ambaye anapewa pesa mara kwa mara na Diamond, watoto wake wanasomeshwa. Lakini pia isitoshe ameshawahi kununuliwa mpaka gari na vitu vingine kama hivyo, lakini ametokea kumsifia leo kwa mara ya kwanza Harmonize Konde Boy. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje ili unaona limekaa kaa vipi? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.